Za mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha.
Tarehe mosi ya mwezi Mei kila mwaka dunia huadhimisha siku ya wafanyakazi. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoadhimisha siku hiyo kwa lengo la kuwakutanisha wafanyakazi kutoka sekta mbalimbali. Kubwa ni kutoa elimu, pongezi pamoja na kukumbushana juu ya masuala mbalimbali ya kikazi. Sherehe za Mei Mosi mwaka huu 2024 zitasherehekewa kwa kusisitiza juu ya kauli mbiu isemayo nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Katika kuizungumzia siku hiyo pamoja na namna kauli mbiu hii inavyotafsiriwa, wadau hawa katika kazi na uongozi wameielezea furaha yao juu ya uwepo wa siku hiyo.
Na huko migodini kazi ziendelee. Kilimo
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku maalum ambayo tumeipata kwa nafasi kama watumishi wa umma. Na chanzo cha sikukuu ya Mei Mosi ilikuwa wenzetu wakipambania stahiki ambazo zilikuwa zinastahili kama mtumishi. Hivyo kipekee kwa sisi watumishi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo tunaifurahia siku ya Mei Mosi kwa sababu kupitia siku ya Mei Mosi tunategemea kusikia na kupokea taarifa nyingi nzuri kutoka kwa viongozi wetu wa serikali, kwa sababu kwenye siku hii maalum ndipo mioyo ya watumishi inajisikia vizuri baada ya kusikia matamko kwa ajili ya maboresho ya mazingira ya kazi.
Nikiwa kama mwalimu nikisikia habari za siku ya Mei Mosi, kwa kweli ni siku muhimu, ni siku ambayo inaleta amsha amsha, ni siku ambayo tunakuwa tunatarajia kupata mambo mazuri mazuri yanayohusiana na maslahi yetu sisi kama watumishi wa umma, lakini zaidi sisi kama walimu wa shule za serikali. Tunatarajia kusikia matamko ambayo yataendelea kutupa motisha na kuendelea kutusaidia na kutuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu ambayo tumekabidhiwa na taifa kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania pamoja na watoto wa Kitanzania.
Siku ya wafanyakazi ni siku ambayo inaadhimisha na kusherehekea muungano wa wafanyakazi duniani kote katika kutetea haki zao, kuonyesha umahiri wao na kujadili na waajiri na watawala kuhusu haki zao, utendaji wao na matarajio yao kwa viongozi hao na watawala hao. Na kwa Tanzania inahusishwa vile vile, ni siku ambayo inaonyesha umuhimu wa vyama vya wafanyakazi katika kutetea uhuru, katika kuleta maendeleo, katika kuongeza tija na katika kuchochea mabadiliko katika utendaji katika sekta zote za nchi.
Kila nchi huwa na mipango katika kuleta maendeleo katika nchi hiyo. Tanzania inalenga nini katika siku hiyo kwa umuhimu wake?
Ndio siku pekee ya sisi kama watumishi wa umma kwa ajili ya kunadi sera zetu, kufurahia siku yetu. Sambamba na hilo, pia ni siku ambayo vyama vya wafanyakazi vinakutana pamoja katika kufurahia utumishi wa umma, na pia ni kutoa faraja, pongezi na changamoto zote kuzitolea ufafanuzi za watumishi wa umma katika siku hii ya Mei Mosi. Na kama watumishi, hii siku kwetu sisi ni kubwa sana, tunaifurahia kwa sababu miongoni mwetu wanapata zawadi kama wafanyakazi bora, lakini pia tunakwenda kupata matamko ya kiserikali kwamba serikali ina mpango gani na hii siku ya watumishi wa umma. Lakini pia watumishi tunajua nafasi zetu, kama tuongeze bidii kwa kiasi gani na changamoto zetu zinasaidiwa kwa kiasi gani.
Tunashukuru kwa sababu serikali inapokea maombi yetu positive. Tumekuwa tukipata matunda mazuri, tunakuwa tunapaza sauti kupeleka maombi yetu, tunajibiwa na tunakuta mabadiliko yanaonekana. Tunapata mabadiliko ambayo yanakuwa ni chanya kwa kweli. Tunashukuru kwa usikivu wa serikali pia.
Siku ya wafanyakazi ni siku muhimu sana kwa wafanyakazi kwa sababu kitu cha kwanza ni siku ambayo inatoa fursa ya wafanyakazi kwa umoja wao kuungana Na kupeleka ujumbe maalum kwa waajiri, kwa serikali, kwa wasimamizi wa haki za wafanyakazi na haki za nchi mzima na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko ya kwanza ni katika vyama vya wafanyakazi kupeleka ujumbe wao, na yanaweza kuathiri moja kwa moja utendaji wa serikali, demokrasia, haki na pamoja na mapato na stahiki za wafanyakazi. Na ni siku vile vile ambayo serikali inatoa kauli yake, msimamo wake, vipaumbele vyake na ujumbe wake kwa wafanyakazi. Siku hiyo ambayo mara nyingi imehusianishwa na mabadiliko ya sera na mishahara, mabadiliko ya matangazo maalum ya haki au mabadiliko ya kisheria au matarajio, inakuwa ni siku vile vile ya kupa matumaini mapya kwa wafanyakazi ndani ya mwaka ule au kwa miaka inayofuata. Hayo mabadiliko makubwa yamekuwa yanatokea kila mara katika siku za wafanyakazi, ambayo hujenga matumaini na mategemeo kwa wafanyakazi kila inapofika siku kama ya hii ya wafanyakazi nchini.
Ya kupitia Mei Mosi maslahi mengi yameboreshwa, na tunashukuru kwamba kupitia Mei Mosi pia imepelekea baadhi ya malalamiko kupungua. Watumishi wamepata stahiki zao. Kwa wale ambao watumishi walikuwa wanadai swala la malimbikizo ya muda mrefu wameweza kulipwa, lakini pia masuala ya nyongeza ya mishahara ambayo ya muda mrefu ambayo yakuwa yametolewa, lakini pia maboresho ya mazingira ya kazi. Ni vitu vingi kwa ujumla vimeweza kufanyika kulinganisha kipindi cha nyuma na kipindi hiki cha sasa.
Maadhimisho ya siku ya Mei Mosi yanaleta mabadiliko mengi katika nyanja nyingi sana kwa habari ya mfanyakazi. Unajua, kuelekea katika maadhimisho ya hii siku ya wafanyakazi kuna activity mbalimbali ambazo zinatokea, kuna mijadala mbalimbali ambayo watumishi wanafanya ndani ya taasisi, ndani ya shirika na taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo inaleta badiliko la watumishi, tuna share experience, tunapata exposure, yani tunajifunza vitu mbalimbali kutoka kwa wenzetu na sisi tunashirikishana. Kwa hiyo inatusaidia pia katika utendaji wetu wa kazi.
Siku ya wafanyakazi ni siku kuu ambayo tunaadhimisha wafanyakazi wote duniani kila inapofika tarehe 1 mwezi wa 5 kwa kila mwaka. Siku hii ina lengo ya kufikisha ujumbe kwa serikali kuu na mwajiri, kwa sababu tunapoandika zile jumbe zetu fupi fupi zinakuwa zinawafikia viongozi wetu kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuzifanyia kazi.
Kwa Tanzania, mara nyingi siku ya wafanyakazi huadhimishwa kwa matembezi au maandamano maalum ambapo wafanyakazi hubeba mabango yenye kuonyesha kauli mbiu ya mwaka husika pamoja na jumbe mbalimbali zenye kuleta hamasa na mapendekezo muhimu kwa siku hiyo.
Na pia katika maadhimisho haya ya siku ya mfanyakazi kuna kuwaga na ile ya kutunuku vyeti. Wafanyakazi waliofanya vizuri, waliokuwa na utendaji mzuri wanatunukiwa vyeti, wanapewa zawadi. Kwa hiyo inaleta hamasa kwa wafanyakazi wengine ambao bado utendaji wao sio mzuri au bado wanajifunza, wanapata hamasa ya kuwa watendaji wazuri zaidi, na hata wale ambao ni wazuri wanaendelea kutunza ule utendaji wao ambao inaleta tija kwa taifa. Na kitu kingine pia, maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi yanatumika pia kumkumbusha mwajiri, kukumbusha serikali, waajiri binafsi kuhusu haki na maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo inasaidia pia watumishi, wafanyakazi wakiitumia fursa hiyo kuzungumza changamoto walizonazo na waajiri wanazisikia. Tunaona kuna nyongeza za mishahara zinatokea pale, kuboreshwa kwa mazingira ya kazi, vyote hivyo vinatokana na maadhimisho ya hii siku ya wafanyakazi.
Kujiunga na chama cha wafanyakazi kama mfanyakazi ni muhimu sana kwa sababu sauti zetu tunazipaza kuelekeza kwa chama chetu cha wafanyakazi ili kuweza kusaidiwa pale kwenye changamoto na mambo mengine ya kiutumishi yakiwa yameshindikana na management. Ikionekana management labda imeshindwa kutatua swala fulani, Unapaza sauti upande wa chama. Kwa hiyo chama kinakusaidia kuweza kupush ile malalamiko yako unaolalamika ili kuweza kwenda sawa na management.
Kuna umuhimu mkubwa kwa watumishi kujiunga na vyama vya wafanyakazi kwa sababu vyama vya wafanyakazi ndio vimekuwa vikiwawakilisha wafanyakazi katika kuangalia maslahi yao wawapo maeneo ya kazi, pia kuangalia taratibu zote zile ambazo zinahusu wafanyakazi zinaenda vizuri bila kuwa na mgongano. Kwa hiyo vyama vya wafanyakazi vina act kama daraja kutoka kwa wafanyakazi pamoja na mwajiri katika kuweka mambo sawa ili kazi ziweze kwenda vizuri.
Tunapodai stahiki, ni vizuri pia tuangalie, je, ni kwa namna gani tumeweza kutimiza wajibu wetu, kwa sababu kwenye utimizaji wa wajibu wako ndio unakupa nafasi nzuri ya kuweza kudai ile stahiki ambayo unahitaji. Na pia tusione kwamba tunaonewa, kwa sababu mtu hawezi kuadhibiwa au mtu hawezi kupewa labda onyo kwa kushindwa kutimiza wajibu wake. Mtumishi anapewa nafasi, anapewa haki ya kusikilizwa, anapewa haki ya kuweza kuweka hata mwakilishi wake wa chama cha wafanyakazi katika kuhakikisha kwa namna moja au nyingine mtumishi haonewi. Na katika swala la kuhakikisha mtumishi haonewi, mpaka mtumishi anakuja kupewa adhabu inakuwa imechukua vipindi tofauti tofauti, na adhabu hizi mara nyingi sio zote zinazoumiza, inategemeana na aina ya kosa ulilolifanya. Hivyo nitoe rai kwa watumishi wenzangu, tujitahidi kufanya wajibu wetu ipasavyo, ili hata unapodai stahiki uweze kuipata kwa halali na kwa usahihi.
Kikubwa ambacho cha kuita kwa wafanyakazi, kitu cha kwanza ni kwamba ili wapate mshahara mzuri na maslahi mengine, kwanza ni kuongeza tija kwa waajiri, kwa mashirika, kwa serikali, kwa taasisi wanazofanyia kazi. Ukiongezeka tija na kuungana na pamoja na kuungana kwao katika kauli zao, kutaleta muwiano unaotakiwa kati ya uzalishaji na uongezeko wa maslahi kwa nchi na kwa taasisi husika.
Nikukumbushe tu kauli mbiu inasema nyongeza mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Kuijua kauli mbiu hii ni suala moja, kuitekeleza kwa uadilifu ni lingine. Wadau hawa wanaelezea nini tafsiri ya kauli mbiu hii?
Kauli mbiu ya mwaka huu ya sherehe za Mei Mosi naweza nikaitafasiri katika sehemu tatu: upande wa mishahara, upande wa mafao ya wafanyakazi, pamoja na upande wa masuala ya bima ya afya. Nikianza upande wa mishahara, kiukweli inatupa taarifa kwamba kauli mbiu hii inaweza ikawa kwetu na maslahi makubwa, kwa maana tumeona hata uongozi uliopo sasa hivi wa awamu ya sita wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona aliweza kufanya mabadiliko katika mishahara ya wafanyakazi kipindi kilichopita, na tumeona hata mwamko wa wafanyakazi katika utendaji wa kazi umebadilika sana. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, upande wa mishahara tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa wafanyakazi lazima tujipongeze. Umadhubuti na ustawi wa taifa hili ni kwa sababu sisi wafanyakazi tunafanya kazi kubwa kujenga taifa hili. Wanafalsafa walisema kila nguvu inayoinua utu wa mtu ni heshima, ni heshima kwa taifa, na umuhimu wake lazima uchukuliwe kwa uzito mkubwa.
Maboresho ya mishahara ya wafanyakazi yanasaidia pia, mwisho wa siku mfanyakazi anapostaafu atapata mafao mazuri. Sasa hii itaendana na kikokotoo kilichopo, na tumesikia kelele nyingi habari za kikokotoo cha mafao. Endapo kitaboreshwa, basi na mishahara ikiongezeka, tayari hiyo tayari ni faida kwa mfanyakazi. Na vile vile upande wa kinga ya maisha, na naomba niongelee upande wa afya.
Mishahara inapokuwa mizuri, hata ile michango ya bima ya afya itaboreshwa. Hakika hata wafanyakazi watapata matibabu yaliyo bora zaidi katika vituo vya afya.
Kauli mbiu hii ni kweli ni msingi wa mafao ya maisha, kwa sababu tunapokuwa tunapaza sauti kama wafanyakazi, nyongeza inapoongezwa ya mshahara, mifuko ya hifadhi inaongeza na yenyewe makato. Makato yanapoongezeka, maanake akiba nayo inaongezeka. Hivyo hii inamsaidia mtumishi baada ya ule wakati wake wa utumishi ukiisha, ataishi katika maisha bora kulingana na ile akiba ambayo aliyotunziwa. Lakini kama mishahara haitapanda, manake mifuko ya mafao haiwezi kuongeza kiwango kile cha kukata zaidi. Kwa hiyo kile kiwango kinakuwa kidogo ambacho kinamfanya mfanyakazi ashindwe kuishi maisha bora, kwa sababu maisha bora yanahitaji kuwa na, tunasema maisha bora, uwe na nyumba, uweze kula, uweze, kwa sababu tunapoelekea, tunapokuwa yani baada ya kazi miaka 60 ikishafika, ndipo hapo sisi Watanzania tulio wengi, mara mguu, mara pressure, mara sukari. Kwa hiyo mtaji mkubwa ni akiba yako ya fedha iko kwa kiasi gani, ili uweze kusogeza maisha mpaka hapo Mungu atakapokuita.
Tunategemea serikali yetu sikivu inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu itaweza kutuletea matokeo chanya haswa katika maslahi ya wafanyakazi. Kama tunavyojua, tunafanya kazi tukiwa na nguvu, tunafanya kazi tukiwa vijana, lakini tunapoelekea mwisho wetu wa kazi huwa tunakuwa hatuna nguvu tena. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata mishahara bora kwa kipindi hiki, tunaweza kujiandaa vizuri kwa maisha yetu ya baadaye na kuweza kulitumikia taifa letu bila ya kuwa na hofu, bila ya kuwa na wasiwasi, bila ya kuwa na tamaa za kutafuta vitu vingine vya nje. Kwa hiyo tunapozungumzia mishahara bora kwa wafanyakazi, tunamaanisha mfanyakazi atakuwa na uwezo wa kukaa kazini na kufanya kazi bila ya kuwa na wasiwasi, bila ya kuwa na hofu, kwa sababu mambo mengi yatakuwa yanaenda vizuri.
Kauli mbiu ya mwaka huu imebeba kila kitu katika maisha yetu sisi kama Watanzania. Tunaamini kwamba mtumishi wa umma anapokuwa anapata mshahara mzuri ambao kwa mahitaji yake unamtosha, kupitia ule mshahara wa mtumishi wa umma ndio ule ambao unakwenda kufanya matumizi mengine huko nje ya ofisi zetu. Kupitia utumishi wa umma, mishahara yetu tunasomesha watoto wetu, tunanunua baadhi ya maeneo, tunajiendeleza kimaisha. Kwa hiyo tunaamini katika kumpatia mtumishi wa umma mshahara uliokuwa sahihi na bora, utakwenda kuongeza pato pia la taifa kwa ujumla, kwa sababu ndo mtumishi huyo huyo ambaye atatumia mshahara wake kufanya matumizi ndani ya taasisi na nje ya taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo kupandisha mshahara ni jambo zuri, sio kwa mtumishi peke yake, bali kwa taasisi yake na kwa taifa kwa ujumla.
Ni kauli chanya ambayo inajali maslahi ya mfanyakazi akiwa kazini na atakapokuwa amemaliza utumishi wake, atakapokuwa amestaafu. Kwa hiyo ni kauli ambayo inamkumbusha mwajiri kumboreshea mazingira ya kazi, mazingira ya kipato huyu mfanyakazi, ili aweze kufanya kazi yake vizuri na kumudu mazingira yake, kutunza familia, kutunza afya yake, na pia hata atakapostaafu aweze kuwa na maisha ambayo yanaakisi yeye kama mfanyakazi, kama alikuwa mfanyakazi.
Kwa mimi jinsi ambavyo ninaielewa ni kwamba endapo mtumishi au mfanyakazi atapata nyongeza ya mshahara kipindi ambacho yupo katika utumishi wa umma, nyongeza hii kiukweli kabisa ndio itakayomfanya awe na mafao bora baadaye baada ya kustaafu kazi. Lakini pia itarahisisha uendeshaji wa maisha yake yeye binafsi na kumfanya awe na furaha anapoendelea kutekeleza majukumu yake, na kiuhalisia itamhamasisha sana kutekeleza majukumu yake. Ijapokuwa tunatambua kwamba huwezi ukadai haki bila kutimiza wajibu. Kwa maana hiyo, hata anavyoendelea kutimiza wajibu, anatambua kabisa kwamba na mimi haki zangu au maslahi yangu yanafanyiwa kazi na serikali.
Mshahara utakapoongezeka ndio utampa nafasi nzuri mtumishi kuongeza morali ya kazi, na morali ya kazi inapoongezeka, Tunategemea kama taifa kupata mafanikio zaidi. Lakini pia tunapozungumza swala la mafao, tunategemea kwa sababu tunachoelewa ni kwamba mtumishi anapofikia wakati wa kupata mafao ni ile ngazi yake ya mshahara wa mwisho ndio inamfanya aweze kufanyiwa mahesabu. Kwa hiyo tunaposema kwamba atakuwa na maisha bora mtumishi mshahara ukipanda, hiyo tunakubaliana nayo, ni sahihi, lakini pia italeta mafao mazuri kwa yule mtumishi anayekwenda kustaafu. Kwa hiyo kauli mbiu ni nzuri na tunaomba ikifanyiwa kazi itaendelea kuongeza morali ya wafanyakazi.
Oh, kauli mbiu zinazotumika kwenye siku ya sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi zinasaidia sana, kwa sababu tunapopaza sauti kwa pamoja kutumia kauli mbiu zetu za kila mwaka zinabadilika badilika, tunasikiwa. Tunashukuru serikali yetu ni sikivu. Tunapopaza sauti kwa kauli mbiu tunazokuwa tumeiandaa kwa mwaka huo, wanatusikiliza na tunaona matunda kutokana tunapopaza sauti kupitia kauli mbiu zetu, zinatusaidia sana sana sana.
Sasa mimi nilikuwa naiangalia kauli mbiu, nikaja na kauli mbiu nyingine ambayo nataka niongeze hapo hapo, inayosema uadilifu na weledi kazini ndiyo chimbuko la maisha bora kwa wafanyakazi. Kwa hiyo pamoja na kudai mishahara bora, lakini uadilifu na weledi kazini ndiyo utaleta sasa maisha bora kwa wafanyakazi.
Wafanyakazi wote wana haki katika kupata mahitaji yote muhimu ili kuweza kufanya kazi kwa weledi zaidi.
Kwa hiyo ni wito kwa wafanyakazi wote, tutimize wajibu, tufanye kazi kwa weledi, tusipindishe pindishe mambo, then tunaweza tukadai haki zetu, tunaweza tukadai mishahara bora, tunaweza tukadai maisha bora, kwa sababu hata ule ubora wa kazi utakuwa unaonekana.
Tunavyoendelea kuadhimisha sherehe hizi za Mei Mosi, tukumbuke kwamba tunapaswa kutekeleza wajibu wetu, wajibu ambao tumekabidhiwa na serikali. Tutimize wajibu wetu, tuwahudumie watoto wetu tunaowafundisha kule mashuleni, tutekeleze wajibu wowote ule ambao tunapaswa kutekeleza kwa uadilifu mkubwa.
Tutumie nafasi zetu vizuri, tutoe huduma za wananchi vizuri kama tulivyoweza kuaminiwa na serikali yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Basi tujitolee katika kufanya kazi zetu kwa wajibu jinsi inavyotakiwa bila kumwonea mtu. Lakini pia sisi kama watumishi tuwe sehemu ya sisi kama taasisi kutufurahia kwamba tuna watumishi ambao wanasaidia kama taasisi kuendelea kutoa huduma vizuri kabisa. Pasi na hayo yote, lakini pia tuwe waaminifu sana, kwani tunaongoza kundi kubwa la wananchi.
Wito wangu kwa wafanyakazi wenzangu ni kwamba tuongeze bidii kwa kufanya kazi kwa weledi ili tuweze kupata matarajio ambayo waajiri wetu wanatarajia, lakini pia kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo la nchi yetu kwenda mbele zaidi.
Ili kuweza kufanya mwajiri wetu aweze kufikia yale malengo tunayotaka, na sisi tunatakiwa tusimame katika sehemu yetu.
Tunasimamia utunzaji wa siri, kwa sababu mimi nitakapoharibu ofisi ina maana nimeharibu taasisi nzima.
Naam, mafao bora kwa kila mfanyakazi inawezekana, lakini inashauriwa kila mfanyakazi awajibike katika kutimiza wajibu wake katika eneo la kazi kwa wakati. Nyongeza ya mishahara inawezekana ukisimama vema katika eneo lako.
Kazi ziendelee. Tukisema habari za afya, kazi ziendelee. Na huko migodini, kazi ziendelee. Kilimo na utalii, biashara nayo iendelee. Uzuiaji wa rushwa nao uendelee.
Nyongeza mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha.